Yako ambayo bodi na uongozi ilikuwa inayaona na mengine serikali ilikuwa ikiyatazama. Sasa kwa ujumla yote yale yamezingatiwa na yameingizwa katika sehemu moja na kutupa matokeo chanya ambayo hivi leo tunayaona. Mkutano umemalizika kwa salama, hoja zimekwenda kwa salama na yote yaliyopendekezwa kutoka kwa wanachama, kutoka kwenye uongozi, kutoka kwenye bodi, kutoka serikalini pamoja na mwekezaji mwenyewe, wote wameimarishwa na sasa wanakuwa kitu kimoja kwenda kuanzisha mfumo uliokuwa umekamilika, pamoja na kwenda kufanya tathmini ambayo tulizungumza. Yako ambayo nilizungumza siku zile yaondolewe, yameondolewa. Makampuni ambayo yalikuwa yamekuwa mengi yamejazana, hayana nafasi, lakini pia yapo ambayo niliyazungumzia juu ya Simba yenyewe yamerekebishwa na yamefanyiwa kazi kwa ujumla. Mimi nishukuru kwamba viongozi wamekuwa wasikivu, serikali yetu imekuwa sikivu na wanachama pia wamewiva.
Sawa, Hassan, katika moja ya vitu ambavyo vilizungumzwa na hata wewe ukinukuliwa na hata BMT kwenye taarifa yao ni kwamba mwenyekiti wa klabu ambaye ndo anamiliki hisa asilimia 51 ndo anapaswa kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Haiwezekani mwenyekiti wa bodi awepo kwenye hisa zile 49, yeye ana hisa chache. Hii ikoje? Na pengine watu walikuwa wanataka ufafanuzi kwamba mwenyekiti huyu wa klabu ndo awe mwenyekiti top.
Kwa hakika hili ndio jambo kubwa la msingi, kwa sababu katika uwekezaji anaweza kuwepo mtu mmoja au wawili au watatu. Je, hawa wote wawe ndio wenye viti? Itakuwa sio rahisi. Kwa hivyo lazima mtu ambaye ana maslahi makubwa ameshikilia dhamana. Watu wengi wanatafsiri mwenyekiti ni jina. Mwenyekiti sio jina, ni taasisi, kwamba taasisi ya klabu ndio yenyewe itasimamia masuala yote ya wanachama na haki zote za mali za klabu ya Simba. Hili ndio jambo kubwa na limepita.
Na kuhusiana wawekezaji watatu wawepo ili Simba iweze kuwa imara. Nadhani hili litaenda kufanikiwa kwa sababu ni muda mrefu kidogo ili swala limestaki, na aliyokuwa anaweka pesa ni Mohamed Dewji, na wewe ulikuwa ukizungumza watu wanakunukuu kwamba uko against na Mohamed Dewji.
Hapana, mimi sikuwa against Mohamed. Watu usikilizaji ulikuwa ni mdogo. Mimi nilikuwa nazungumzia kukamilishwa kwa transformation na nilizungumzia suala la kwamba mkataba wa awali ambao ulifanyika ulikuwa umeondolewa au umekufa rasmi mwaka 2020, kitu ambacho ni sahihi. Kwa hivyo wakiendesha mikutano na taratibu nyingine, sijui niseme kwa utaratibu upi, lakini leo hili limekuwa sasa ndo njia sahihi na bora, limefika mwisho. Yeye anajua haki za kwake, wanachama wanajua haki za kwao, uongozi na serikali haya imeyashuhudia. Serikali ina nia njema sana ya kufika mwisho. Kwa hiyo tumefika mwisho kwa salama na amani. Tunakwenda sasa kuanza mchakato mpya wa kuona Simba imara, Simba ambayo itakwenda kuchukua makombe, Simba ambayo itakwenda maendeleo na mafanikio yote.
Hassanoo, kwenye upande wa bajeti, wakati bajeti inatajwa nilikuona ulitoa karatasi na peni ukawa una noti bajeti ya msimu uliopita na bajeti mpya. Kipi kimekuvutia zaidi ama kipi kiboreshwa kwenye bajeti mpya tofauti na bajeti ya msimu uliopita?
Mimi kubwa ambalo nimeliona, kumekuwepo na ulipaji wa uvunjaji wa mikataba. Limekuwa lina mambo mengi sana ambayo gharama yake imekuwa ni kubwa sana inayogharimu klabu, pamoja na uvunjaji wa mikataba ya makocha na makampuni mengine mengine, kama vile ambavyo sisi tumeweza kumshtaki Mbeti kwa kuvunja mkataba na kumdai fidia zaidi ya bilioni 1.1. Hali kadhalika na hao ambao tunawavunjia mikataba sisi, wao pia wana haki ya kwenda kutudai. Kwa hivyo ni uombe uongozi katika hilo, tuepushe hasara hii kwa kuleta wachezaji na benchi ambalo liko bora na lenye sifa zote ambazo linakidhi vigezo vinavyotakiwa kisheria na kitaratibu. Kwa hivyo ili kuepukana na haya mengine ambayo nimeona ni ofisi ya ambayo iko chini ya CEO ihakikishe kwamba tunaondoa nakisi tegemezi, kwa maana ya ile bajeti mapungufu ya kwake, namna gani yataimarishwa ni kutafuta wawekezaji pamoja na kutafuta sponsorship ambayo mpya na kubwa itakayoongeza hii nakisi kuondoka. Hili ndio jambo kubwa sana ambalo naliona, na sasa hivi kwa uimara huu na haya ambayo yamepitishwa, Wawekezaji pamoja na wadhamini wengi tutawapata.
Sawa, na tumeona moja ya hoja iliyoibuliwa na mzee Sheweji kwamba jengo la Simba pale Kariakoo pale liboreshwe liweze kuingiza kipato kikubwa zaidi kwenye klabu ya Simba, liwe la ghorofa kubwa za kutosha pale, lakini pia uwanja uweze kuidhinishwa kuwa uwanja wa mpira wa miguu. Mmekuwa mkitegemea zaidi pesa kwa watu na kwa wawekezaji na kwa wadhamini, lakini Simba ina vyanzo vingi vya mapato, lakini bado hamjafanyi kazi haya.
Nakubaliana nalo kabisa 100% kwamba uwanja wa Simba Mo Arena ni moja kati ya vitega uchumi. Likiimarishwa vizuri eneo lile likawa linachezeka michezo pamoja na matukio mbalimbali, litaingiza fedha nyingi sana. Lakini kubwa pia ni kuhusiana na jengo na mali za Simba, ni kwamba majengo kama haya yakiwekwa katika ubora na kuongezwa ukubwa wa kwake, basi mapato yatakuwa ni makubwa sana. Lakini jambo jingine ambalo kubwa sana nimelifurahia ni juu ya usajili wa wanachama wapya. Hili lilikuwa ni jambo linatutesa kwa muda mrefu sana. Kwa hivyo kuwajibika kwa uongozi katika kutafuta nafasi hii ya kutaka kuleta haya maendeleo ya kuongeza idadi ya wanachama, maanake thamani ya klabu itakuwa ni kubwa sana. Wanachama, tutapata wanachama wengi wapya, tutapata vyanzo vikubwa vya mapato, tutapata ada nyingi sana. Lakini mambo mengine mengi kama unavyoyaona ni kwamba watu wote wanahitaji uongozi uliokuwa bora.
Hassanoo, hapo hapo issue ya logo. Tumeona mwenyekiti amezungumza issue ya logo, lakini wakati mwenyekiti anazungumza issue ya logo, wanachama wakawa wanataja jina lako, wanakutafsiri kama mpinzani vile. Kwanza ilikuwa inakuuma kwa namna moja ama nyingine, lakini pia umeelewa vizuri namna ya logo ilivyosajiliwa ya Simba.
Kwa hakika watu wengi walikuwa wakitafsiri vitu tofauti ambavyo nimekuwa nikivizungumza. Mwenyekiti alizungumzia general kwamba logo ya Simba haiwezi kupotea. Tunakubaliana na jambo hilo. Lakini mjumbe wa kamati ya katiba ameweka wazi kabisa kwamba pale logo ya klabu ya Simba imehuishwa pamoja na jina la kwake. Na hili ndio ambalo nilikuwa nikilizungumza kwamba vitu hivi vya msingi ambavyo ndio alama ya klabu lazima vizingatiwe. Kwa hivyo vyote vimezingatiwa, logo, majina, vitu vyote vimehuishwa. Haya hayakuwa maneno ya kwangu, yalikuwa ni maneno ya watafiti ambao wako ndani ya vyombo vya serikali, wameliona ili wametuamsha. Na kwa ujumla,
Sawa, Hasano, umezungumza vizuri, lakini la mwisho kabisa tuondoke. Imeonekana ndani ya uongozi kama kuna A na B, wa huku wa huku, wa kule wa kule. Na Simba misimu minne wanakosa ubingwa mfululizo. Leo kuna mechi kubwa inachezwa, Simba hana point yoyote, anahitaji point 3. Viongozi wote wako hapa. Wengi wanatafsiri kwamba hii mechi imeitupa. Lakini kukosa ubingwa inaonekana ndani pia kuna mamluki. Juzi tumemsikiliza Magori anasema kuna watu ndani na walioko nje pia wana changamoto ya afya ya akili. Hawapendi kuona watu wengine wanafanya kazi yao kwa amani na utulivu. Unadhani kuna mgawanyiko wote ndani ya Simba na pengine hii inapelekea kutokuona pia Simba ikifanikiwa?
unajua tafsiri iko kubwa sana. Mwanadamu yoyote anapokuwa na hasira anaweza akazungumza jambo lolote, umeshanifahamu? Kwa hiyo inategemeana na mwanadamu yule amekuwa na ile subra au kuweza kujizuia kwa kiasi gani. Alikuwa jambo zuri na maneno mazuri, lakini kwa ujumla ni kwamba karibu viongozi au awamu za uongozi zilizopita nyingi ziko zilizofanya vizuri na ziko zilizopoteza. Kwa hivyo wale waliopoteza hawakuwahi kutoa maneno ya aina yoyote kuwashutumu watu wengine. Kwa hivyo halikadhalika hata yeye hakuwa na sababu za kushutumu watu wote, na ndio maana alishindwa hata kutaja watu ambao wanaona au wanawahisi kwamba hakikuwa kitu kizuri. Kwa hivyo kwa ujumla tuseme kwamba Simba ni moja na itaendelea kuwa ni moja. Kila mmoja ana changamoto ya kuona mafanikio ya klabu ya Simba yanapatikana. Simba kuwepo leo nje na mkutano hapo unaendelea. Mkutano ni swala